Hawa jamaa ni wagonjwa, wagonjwa. Nikamwambia Kalonzo, hawa ni wagonjwa, wewe nataka kuwapatia dawa, lakini wamekataa dawa. Wana ukimwi, nataka kupatia wewe ARV na wamekataa, watakufa. Kwa hivyo wachana na hao shenzi hawa. Kama wamekataa dawa, usimlazimishe hiyo mgonjwa, wache aende akufe peke yake tu. Sisi tunajua pale tunapita, manake sisi tunataka kuwasaidia, lakini si kazi ya upinzani kusaidia serikali, si kazi yetu. Si KAZI YETU NIKUWANYOROSHA, si KAZI YETU ni kunyorosha. Sasa nimemwambia hawa ni kama ile mnyama, si unajua ile mnyama tendawili, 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 kuona anaona, lakini kusikia hasikii, ila kwa kigongo, ila kwa kigongo. Ni nani hiyo? Nani huyo? Nani huyo? Mmeshindwa. Mnipatie mimi mji basi, nipate mji eh? Wapi? Nipate nichukue Bukura, ningezi na Kakamega. Hiyo minyama inaitwa burukenge. Unajua burukenge? Ile ambayo anafanana na mamba, unajua yeye? Yeye anaona lakini ni kiziwi. Asisikii mpaka uchape yeye ndio asikie, sio? Sasa hawa ni burukenge hii. Hawa ni burukenge. Tutatafuta kigongo. Sisi tutatafuta kigongo. Wachape, sio? Tumewachana nao. Sasa shauri yao, sio? Neno yangu ya tatu, hii mambo ambayo yamefanyika leo kule Kakamega, tumeona na tumeshangaa. Tumepelekwa mahali ambayo watu walikuwa na manyumba ya kuishi. Hama huyo mbunge wenu bishop huyo amejenga nyumba mzuri, ameishi huko miaka zaidi ya 20. Wanaleka matingatinga usiku, wanabomoa, wanabomoa. Hata nyumba aliyekuwa meya wa Kakamega imebomolewa. Mjane mmoja pale vile vile nyumba yake imebomolewa. Wamebomoa, ati wanataka kujenga manyumba hii yanaitwa affordable housing. Lakini wewe unakwenda kwa nyumba ya mtu, plot ya mtu ya binafsi, unakwenda unabomoa. Na tumesikia ati regional commissioner ametuma watu. Mambo ya provincial administration tulizika na ile katiba mkongwe. Hiyo provincial administration ilikuwa ni chombo ilikuwa inatumiwa na serikali ya ukoloni kunyanyasa wananchi. Kwa sababu tulisema tuizike mambo ya PC, mambo ya DC, mambo ya DO, ya chief ilikwisha. Hawa jamaa wanajaribu kufufusha kupitia kwa sheria, lakini ni kinyume ya katiba hii. It is against a devolved system of government. In a devolved system of government, you do not have a provincial administration. Sasa wao wanaajiriwa pale na serikali ya juu na wanakuja hapa wananyetanyeta ati regional commissioner, ati si county commissioner. County commissioner has no proper power. In the counties, the governor are the executive authority. Governor ni mkubwa katika county. Sasa wao wanakwenda kubomoa manyumba ya watu namna hiyo, tukisema hiyo nyumba ya huyo county commissioner ibomolewe, watu watafanya nini? Tunaweza kuambia hiyo regional commissioner, mwende mbomoe nyumba yake, atoke, tolewe hapa. Si tunaweza kujibomoa? Tunaweza kubomoa. Kama mbaya ni nini? Kama mbaya ni nini? The provincial administration went with the old constitution. Please, please, Mr. Ruto, if you do not remove these people around, if you do not tame them, wananchi are going to tame them. Wananchi will tame them. Tuambie watu wetu watame hao watu. Siku moja waamke asubuhi waende pale kwenye nyumba ya hiyo PC. Mwambie toka rudi Nairobi. Sasa mwisho sasa, mimi niko hapa na viongozi wenu hapa. Hawa wabunge wenu hapa ni waaminifu wote. Tunafanya kazi mzuri. Manake mimi napata ripoti kutoka kwa kiongozi yao, huyo mbunge wa Ugunja huyo, Wandayi. Sawa sawa? Nataka wafanye kazi yao. Mimi nataka umoja ya viongozi wetu wote ya ODM. Mimi maneno nimetoa kila mahali mimi nimeenda. Nilianza huko upande ya Kisumu, nikaenda Siaya, Homa Bay, Migori, Nyamira na Kisii. Nimeona kama viongozi wanavurutana hapa na pale. Unakuta mtu alichaguliwa kama alikuwa anataka, alisimama kama MCA, hakuingia, so yeye anaanza campaign dhidi ya yule ambaye alichaguliwa. Mmoja mwingine alichaguliwa kama MCA, anaanza kukampeni, anataka kuwa mbunge. Sasa kazi yake ya MCA amesahau. Anapigana na mbunge. Mwingine amechaguliwa kama mbunge, amesahau kazi yake ya mbunge, anataka kuwa gavana. Anang'ang'ania mambo ya gavana. Nimewambia hao watu ya kwamba tuwache mambo ya kampeni mapema. Tuwache kampeni mapema. Sawa sawa. Ili viongozi wafanye kazi pamoja. Wakati wa kampeni itafika 2026, tutawacha kila kitu wazi. Kila mtu anataka kusimama, kama wewe ulichaguliwa kama MCA, unataka kuwa mbunge, wakati hiyo. Wewe kazi yako ya MCA ndio itakuza wewe uwe kama mjumbe. Wewe kazi yako kama mjumbe ndio ifanya wewe uwe kama gavana. Sio? Sivyo? Kwa mimi nataka viongozi waungane pamoja. Tuko hapa na naibu wangu alikuwa gavana wenu, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Huyu Oparanya ni mtu shupavu, tena mtu ambaye anajua kuchapa kazi. Tulipokuwa kwa serikali tuliweka yeye kama waziri wa mpango ya maendeleo. Alifanya kazi kweli kweli huko mpaka tukampatia medali. Sawa sawa. Akaja hapa mkamchagua kama gavana wa Kakamega. Kule yeye amekuwa number 1 Kenya mzima. Out of 47 counties, Kakamega County was number 1 in terms of performance. Amefanya kazi nzuri sana. Sasa amewacha kazi mwaka moja, wale jamaa wanataka kumpaka yeye matope. Mwaka imepita mwaka moja yote alipokuwa katika ofisi hawakuona. Ati Oparanya, ati amenunua nyumba, sijui pesa ya ufisadi. Kama hiyo kitu iko, mbona hapana iko katika ripoti ya auditor? Si iko Auditor General? Si kuna ripoti ya auditing? Si walifanya audit ya vitabu ya Kakamega? Mbona haikutoka hiyo? Ati EACC. Ayote ni nini? Ni siasa. Wanataka kumchapa, kumpaka matope Bwana Oparanya kwa sababu ya msamo wake na sisi. Na hatutakubali. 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 Shetani fanya nini? Shetani fanya nini? Sawa sawa. Sasa hao viongozi wanafanya kazi nzuri sana. Niko hapa na shemeji yangu. Huyu women rep wa Kakamega, Elsie Muhanda. Ni shemeji yangu. Ni mama shupavu sana. Na shupavu sana. Elsie ni rafiki yangu, shemeji yangu. Sasa sawa. Nataka hapa, gavana iko wapi? Simama hapa. Nataka wasalimiane hapa mbele yangu siku ya leo. Tunafanya kazi pamoja.